Mungu ni mwema kila wakati, Mungu ni mwema. Mpendwa Mkatoliki, karibu tafakari neno la Mungu Jumapili ya leo, Jumapili ya tatu katika kipindi cha Kwaresma. Katika somo la kwanza tunamwona Mungu akimuita Musa kwa lengo la kuwakomboa wana wa Israeli wakiwa utumwani. Na katika somo la pili tunamuona Mtume Paulo akiwaandikia Wakorinto akiwahasa wasikate tamaa, kwa maana kukata tamaa huleta maangamizi. Lakini katika Injili tunamuona Yesu Kristo akiwaambia Wayahudi kwamba maisha haya ni mafupi sana na hakuna ajuaye kesho. Inatakiwa kila wakati wawe katika hali ya kutubu na hali ya kutenda matendo mema, wakitumia muda wao wa kuishi vizuri. Hivyo basi, Mkatoliki, karibu sana tafakari neno la Mungu niweze kupatia ujumbe wa faraja leo hii. Pendwa Mkatoliki, baada ya kuwa nimesoma kwa muda mrefu haya masomo, nimetafakari na nikaona ni vema nije kwako leo hii na ujumbe huu kwamba moyoni mwako usikate tamaa. Mungu anatatua na atatatua matatizo yako ambayo yanakusibu siku zote. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu ninayo sababu. Katika somo la kwanza tunaona waziwazi Waisraeli walipata changamoto ya imani kipindi walipokuwa utumwani. Walimjua Mungu kama Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Lakini kipindi wapo utumwani walijiuliza mengi. Hivi huyu Mungu yupo wapi? Mateso yetu hayaoni? Kidogo wakate tamaa. Ila Mungu kwa kuyasikia maombi yao, kwa kuyaona mateso yao, aliamua kumuita Musa ili kumwandaa aweze kuwakomboa hao Waisraeli. Usikate tamaa, kwa maana Mungu anawaandaa watu katika maisha ili waje kusaidia wewe siku moja. Basi Mungu alimwandaa Musa, akamwandaa katika utakatifu, kwamba Musa, vua viatu vyako, maana kazi ambayo unaenda kuifanya, maana hapa ulipo ni patakatifu, na kazi ambayo unaenda kuifanya ya kuhitaji uwe mtakatifu. Usikate tamaa, Mungu atatatua matatizo yako. Mungu atawaandaa watu wa kuleta tumaini kwako. Ndipo Musa alipomuuliza Mungu, hivi nikienda kwa watu ambao wamekuwa wakikuomba kwa muda wa miaka 400 wakiwa utumwani, niwaambieje? Ndipo Mungu alipomwambia Musa, waambie mimi niko ambaye niko ndiye aliyenituma kwenu. Hili jina la Mungu ni jina ambalo mpaka leo hii Wayahudi limekuwa mioyoni mwao, kwa sababu lina maana kubwa sana na lilibeba maana kubwa sana, liliwatia faraja wakiwa utumwani, sababu kwa hilo jina Mungu alionyesha waziwazi kwamba yeye alikuwako kabla hawajaenda utumwani, alikuwako walipoenda utumwani, na sasa yupo kipindi ambacho wapo utumwani, na atakuwepo baada ya wao kutoka utumwani. Hivyo basi hilo jina lilikaa moyoni mwao, sababu liliwatia faraja, liliwafanya wasikate tamaa. Mkatoliki, mpendwa Mkristo, usikate tamaa, kwa maana Mungu atatatua matatizo yako. Mungu anasema mimi niko ambaye niko. Mungu yupo na ataendelea kuwepo. Cha msingi wewe usikate tamaa, endelea kumwamini. Katika somo la pili tunaona kitu kimoja ambacho Mtume Paulo anawahasa au anawataarifu wa Korinto. Katika jumuiya ya Korinto wapo baadhi ya watu ambao walikuwa wameshachanganywa sana mafundisho ya watu mbalimbali, na hivyo wakawa tayari kukata tamaa, kuwa tayari kuachana na dini ya Ukristo. Lakini Mtume Paulo anawafundisha kwa kutumia somo la historia. Anaangalia historia ya kutoka utumwani, historia ya Yahudi, ili awafundishe hao wa Korinto kwamba wale waliokuwa wanatoka utumwani, wale waliokata tamaa ndio walioangamia wakiwa jangwani. Kwa hivyo basi, na ninyi wa Korinto Kata tamaa mtaangamia. Na mimi sitaki muangamie, bali nahitaji muendelee kuwa hai. Msikate tamaa, kwa sababu mtakapokata tamaa mtaangamia. Mkatoliki, Mkristo, usikate tamaa, kwa maana Mungu atatatua matatizo yako. Ukikata tamaa hakika utaangamia. Usikate tamaa. Kwa kusema haya, sitaki nikuaminishe kwamba mambo ya kukatisha tamaa yapo. Naposema haya, naamini kabisa wazi kwamba mambo ya kukatisha tamaa katika maisha yapo. Ndio maana katika Injili tunamwona Yesu Kristo akiambiwa habari za Wagalilaya waliochinjwa na damu zao zikachanganywa na damu za wanyama. Ni habari ya kukatisha tamaa. Lakini Yesu Kristo anawafundisha Wayahudi akitaka kuwatia matumaini kwamba maisha ni mafupi na hakuna ajuaye kesho. Hao Wagalilaya waliochinjwa na damu zao kuchanganywa na damu za wanyama hawakutegemea na hawakujua kama jambo hilo lingewatokea, lakini hakuna ajuaye kesho. Kwa hiyo Yesu Kristo anawahasa hawa watu kwamba jamani, kwa vile hamjui kesho, ishini kwa kukesha, ishini kwa kutenda matendo mema, mtumie vema muda mlionao, msikate tamaa, ili kila muda mnaopata mtumie vema kwa ajili ya kumletea faida, kumletea utukufu Mwenyezi Mungu. Na zaidi ya hayo, muishi kwa kutubu, msikate tamaa, daima muwe tayari kumtegemea Mungu. Ondoa vile vyote vinavyowafanya mkate tamaa. Ndio maana Yesu Kristo anawaasa watubu. Na Yesu Kristo anawaambia kwamba kwa mfano huu ambao mmenipatia, mfano kwamba Wagalilaya walichinjwa na damu zao zikamwagiwa na damu zao zikachanganywa na damu za wanyama, mimi pia nafahamu mfano mwingine. Wapo Wayahudi walioangukiwa na mnara kule Siloamu, Wayahudi 18. Kweli nafahamu mifano ipo mingi ya kukatisha tamaa, lakini sitaki mkate tamaa. Nahitaji muda wote muwe watu wa kutenda mema, muutumie vema muda mlionao, ili matendo yenu yawapatie nguvu, msikate tamaa. Mkatoliki, nabaki pale pale katika ujumbe wangu, usikate tamaa, maana Mungu atatatua matatizo yako. Pale ambapo magonjwa unaona yamekuwa ya hatari, kumbuka Mungu yupo anawaandaa madaktari bingwa kutatua magonjwa hayo. Pale ambapo unaona ujinga umetawala, kumbuka Mungu yupo anawaandaa walimu wazuri wa kuondoa ujinga huo duniani. Pale ambapo unaona amani inatoweka, kumbuka Mungu anawaandaa wasuluhishi wazuri, washauri wa ajabu watakaoweza kuleta amani duniani. Mungu yupo kwa ajili yetu. Usikate tamaa, maana Mungu anatatua matatizo yako. Mungu atatatua matatizo yako. Na wakati mwingine nikwambie kitu kimoja, Mungu anajitambulisha kwa namna tofauti tofauti. Pale alipokuwa anamuita Musa, alijitambulisha kwa kile kijiti kinachoteketea, kinachoungua mno, kile kichaka ambacho kwa kinaungua bila kuteketea, akimaanisha kwamba yeye katika moyo wake amebeba sala za watu ambao wanahangaika kwa mateso, lakini hayo mateso hayajawa na mamlaka dhidi yao, hayo mateso hayajawazofisha. Kumbe hata wewe Mungu anabeba sala yako, anabeba mateso yako, na kutokana na nguvu yake hayo mateso hayawezi kuwa na mamlaka juu yako na wala hayatakuzofisha. Kristo, usikate tamaa, kwa maana Mungu atatatua na anatatua matatizo yako. Mimi niko ambaye niko. Nimesikia kilio cha watu wangu. Ni maneno ambayo leo naomba yakutie faraja, yakutie imani. Usikate tamaa. Huenda matatizo yamekuwa makubwa katika familia yako na yamechukua muda mrefu. Kumbuka, Waisraeli nao walikaa utumwani kwa muda wa miaka 400. Walijiuliza mengi kwamba huyu Mungu ambaye tulikuwa tunaambiwa habari zake yuko wapi? Lakini Mungu anajitambulisha kwao leo hii, mimi niko ambaye niko. Kristo, usikate tamaa, maana Mungu atatatua matatizo yako. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Naomba itafakari ikawe baraka kwenye familia yako, ikawe baraka kazini mwako, ikawe baraka kila sehemu uendako. Usikate tamaa, maana Mungu atatatua matatizo yako.